Mwili, nisikilizeni wana wa Mungu, nisikilizeni wana IMCC. Mwili huo ni kikwazo cha ibada, kikwazo cha kumwabudu Mungu. Utoe mwili wako uwe dhabihu kwa Bwana. Lo, muda wetu unakimbia. Jambo la pili, kwenye mstari wa pili anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Jambo la pili la kuzingatia ili ibada yako iwe na maana, hakikisha au kubali kugeuzwa kwa kufanywa upya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Nisikilize, miaka ya nyuma sisi wakati tunaokoka, wokovu ulikuwa ni vita kubwa sana. Kwanza ukionekana umeokoka unaonekana ni mshamba, yaani ni kitu cha ajabu. Unazomewa, unatengwa, wazazi wanaweza kukutenga, jamii ikakutenga, marafiki wakakutenga kwa sababu ya vita ya wokovu. Lakini cha ajabu kwa sasa wokovu umekuwa sio vita tena, wokovu umekuwa fashion. Yaani sasa hivi kila mtu unayekutana naye, Bwana asifiwe, shalom mtumishi, Bwana asifiwe sana, shalom shalom shalom. Yaani ni kitu cha kawaida, lakini wengi hawajageuzwa. Mtumishi wa Mungu, mefika mahali makanisani, wachungaji tunajisifia, nina kanisa kubwa, nina watu wengi, lakini tuko na watu makanisani ambao hawajageuzwa nia, hawajafanywa upya, bado wako na tabia za kizamani, tabia za kidunia zimeingia kanisani kwa sababu watu hawajageuzwa. Wanataka staili ya dunia iingie kanisani. Kosa ambalo walifanya wana wa Israeli walipokataa kuongozwa na Mungu, wakataka wawe na mfalme kama walivyo mataifa, wakaiga staili ya kidunia. Leo hii dunia imeingia kanisani, uchafu umeingia kanisani, staili za ajabu zimeingia kanisani, dunia iko kanisani, watu wanatoka duniani hawajabadilishwa, wanaingia kwa Mungu na wanaonyesha kwamba wameokoka na wao ni walokole, lakini 100% hamna wokovu. Ole kwa vijana na mabinti ambao mpo makanisani kwa sababu ya kusubiria wachumba. Narudia tena, ole kwa vijana na mabinti ambao mpo makanisani kwa ajili ya kusubiria wachumba na haupo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Pole, kwa sababu hicho unachokikimbia huko duniani shetani amekiingiza kanisani, na wewe unaangalia muonekano.